Ingine na mimi na sehemu yangu nifanye. Thank you Jesus. Hello. Mchungaji, mimi nawezaje kujazwa? Nina hamu, nataka na mimi nguvu hizo zinije. Ninawezaje? Sifa kwanza, mtu huyo awe ametubu dhambi. Yaani kwa maana Roho Mtakatifu kama anapojulikana jina la Roho Mtakatifu, maana yake ni mtakatifu na anataka aingie mahali patakatifu. Kwa maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume neno hilo limethibitishwa na maandiko haya. Moja hapo ni Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nanyi tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi. Nini kinafuata? Nanyi mtapokea kipawa. Hoja ni dhambi. Katika kitabu cha Isaya 57 mstari wa 16 na 17, sikiliza anapojieleza mahali ambapo anahitaji kuwepo. Anasema, maana yeye aliye juu, yeye aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: ninakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Oh, glory. Kama kuna mtu leo yuko anataka kujazwa Mtakatifu, lakini anajua hajatubu dhambi, hicho ni kizuizi. Kama yuko mtu leo anatambua hajaokoka, hapo lazima utafute habari ya kuokoka. Unajua Mungu hajali umri uliokaa nao. Hello? Sisahau nilipokuwa nahubiri Mbeya sehemu moja inaitwa Kyela. Kyela Kasumulu. Alikuwa hapo mchungaji mmoja anaitwa alikuwa Jona Ngurwa. Huyo mtumishi nilipokuwa ninahubiri mkutano, maana ndio kanisa anaanza. Nimehubiri mkutano pale, nikamaliza mkutano Jumapili. Jumapili ya usiku tukawa kwenye sebule yake, nahitaji kuomba Roho Mtakatifu. Nikafundisha namna hii. Nikasema ili mtajazwe lazima kwanza awe mtakatifu. Nikaelezea hivyo kama Bwana alivyonipa. Baadaye nataka kuomba, mmoja mkono. Mwanamke mmoja akanyosha mkono. Akasema, mchungaji, samahani, mimi hapa sijaokoka. Sijaokoka mchungaji. Nikasema uko tayari kuokoka? Ndio. Nikamwongoza toba. Pale pale nilipoanza kuomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliposhuka, yule mama akajazwa Roho Mtakatifu, ameokoka pale pale, akajazwa pale pale. Mchungaji yule akahamishwa kutoka pale Kasumulu akapelekwa kwenye mji mmoja unaitwa Ipinda. Pale akabakizwa yeye kuwa mchungaji, naamini hata leo ndio mchungaji wa pale. Wako watu leo, inawezekana hujaokoka, inawezekana una dhambi, hilo sio tatizo. Hujafanya maamuzi leo. Mungu wetu hana upendeleo. Mungu wetu aweza kujaza hata kama umekosea, fanya maamuzi mapya. Nataka kugeuka. Ukiamua unajazwa leo. Haleluya! Itimie lile neno, nitamwaga roho yangu juu ya watu wote. Uwe umetubu. Namba 2, uwe katika hali ya kuomba. Luka 13, 11 mstari wa 12. Luka 11 na mstari wa 13. I'm sorry. 11 mstari wa 13. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. I'm sorry. Luka 11 mstari wa 10. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Hao wafanyao nini? Sababu ya watu tunataka jamani, tunataka tufanye maombi. Sasa tukamekaa hivi, tumekaa kistaarabu. Sasa nafikiri huyu anafikiri lazima uwe katika hali ya nini?
Kuomba. Kumbuka kwenye mafundisho yaliyopita nikasema kipendeleo moja muhimu sana cha Roho Mtakatifu, kimoja hapo kinaitwa utakatifu, kingine kinaitwa maombi. Ndio maana hata mitume walipokusanyika, Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza kwa 4, walipokuwa wanakusanyika hawakukusudia wala kujua kwamba leo ni siku ya kujazwa Roho Mtakatifu, lakini walipokuwa wanaomba kwamba Roho Mtakatifu anapenda maombi, wakakuta Roho Mtakatifu ameshuka, wanaanza kunena kwa lugha na kutabiri, kwa sababu walikuwa kwenye kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka. Hello? Wapentekoste mwaka 1896 nimesema kule Azusa, Marekani, walikuwa watu wako wamejifungia kwenye nyumba moja hivi kwenye mtaa ule, wajifungia pale, wakakazana kuomba kuomba kuomba. Roho Mtakatifu akashuka kwa nguvu. Uamsho huo ndio ulipelekea na makanisa mengi kuanzishwa, ambao mengine ndio tuko tunaotokea leo. Lakini walikuwa katika hali ya nini? Kuomba. Haleluya. Sasa sio kukaa tu. Usiniambie siwezi kuomba. Omba vile vile. Mungu hajali ustadi wa kuomba kwako, analojali uwe mbele zake ukisema naye. Hahitaji ustadi, wanahitaji kuomba kama Mapamba anavyoomba, huhitaji kuomba kama fulani. Wewe mwambie Mungu, leo ninataka kujazwa. Wewe jitiuni kwamba leo ni leo, leo ni leo. Sio naomba unakaa hivi. What's wrong? Unafikiri kitu gani? Lazima uwe katika hali ya nini? Katika hali ya nini?